Na aliponiita nikaanza kuyakagua maandiko tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Sikuwahi kuona mahali ambapo Yesu alisema ili mradi amesema, lakini kila mahali aliposema nyuma yake kulikuwa na kitu. Mwalimu wakati anafundisha asubuhi amezungumza habari ya Yesu kuwepo. Nikasikia nguvu ya Mungu nikiwa ofisini kwangu, nikasikia nguvu ya Mungu ikitembea. Nikawa mtafakari Yesu si tu juu juu, lakini kwa mtafakari kwa mapana. Unajua, katika masuala ya ibada, ukiingia malangoni pa Bwana kwa sababu unataka ujaze viti, maana kuna nafasi utabaki vile vile. Lakini mimi nimekuwa mtu wa ibada, na mara zote ninapokuwa mbele za Mungu huwa sioni kawaida, huwa nataka kumtafakari huyu Yesu na kazi zake. Halafu nagundua anasema hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake kama alitenda kabla sisi hatuja kuwepo, maandiko nasema alitenda na hao aliyotenda nao historia yao ikapita, lakini baada ya wale aliyotenda nao na yeye akatenda, historia ikapita. Akasema kitainuka kizazi kingine, na hicho nacho hapo nitakuwepo. Manake kama yupo, kama alikuwepo nyakati zile vitu vikafanyika, na leo kama yuko hapa kuna kitu kinaweza kufanyika. Ndio maana ninamwabudu bila kuwa na wasiwasi, kwa maana najua Yesu akialikwa huwa anatembea na malaika wake, huwa anatembea na jeshi la malaika, huwa anatembea na upako wake, huwa anatembea na nguvu zake, na nguvu zake zikishuka, historia ya watu huwa inabadilika. Wagonjwa wanaponywa, wa HIV wanafunguliwa, matasa wanapokea uzao, waliokata tamaa wanainuliwa tena. Kwa maana ya Yesu kuwepo. Usisome maandiko kaishia kwenye historia, lakini ivute ile historia ione kwamba ulikuwa ni picha kinabii, alafu utazame Mungu, umtazame Bwana Yesu, umwangalie vile alivyohudhuria kwenye kaburi la Lazaro. Alipofika Mariamu na Martha wakalia, wakasema kama ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Yesu aliongea maneno machache akasema, mtu akiishi na kuniamini hata atapokufa hatakuwa anaishi. Maana yake nini? Vilivyokufa kama yupo vinaweza kufufuliwa. Habari njema nilizo nazo leo, hatuabudu hivi hivi, tunamwabudu Baba aliye hai, tunamwabudu Baba mbadili historia, tunamwabudu Baba aliyetenda hata sasa. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Yu hai leo, come on. Yu hai leo, come on. Yu hai leo. Hajabadilika. Kitu gani kinakuumiza? Kitu gani inakufanya moyo wako uiname? Biblia inasema yaliyotarajiwa yakikawia, mioyo ya watu inainama. Martha na Mariamu wanalia, inasema kama ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Yesu anasema nimeshafika Martha, nikiwepo historia huwa inabadilika. Akamwambia nipeleke mahali mlipomzika. Wakaongezana, lakini wanasema ananuka, maana ni sekunde yuko kaburini. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinatoa harufu. Hata leo kuna vitu vinatoa harufu kwenye maisha yako, vimekufa, na hapa watu wanashuhudia ya kwamba wewe unatoa harufu, ya kwamba wewe umefika mwisho, ya kwamba wewe historia yako imekoma. Ninazo habari njema nikiwa kwenye madhabahu ya Baba ya kwamba vilivyokufa akiingia Master vinaweza kufufuliwa. Kitu gani kinakuliza? Wapentekoste hufanya ibada za kulia, Wapentekoste hufanya ibada za kuchoka. Kila Wanapotazama matumaini yao yanaishia hapo. Kila wanapoangalia matumaini yao yanaishia pale. Lakini tuko kwenye ibada takatifu ambayo jeshi la malaika wako hapa, jeshi la malaika wako hapa. Mtu mmoja nikiwa katika madhabahu sasa hivi, Mungu akaniambia kuna wanawake watatu ambao ninyi mmekuwa ni watu wa kulia, lakini hata siku ya juzi mlikuwa mnajiuliza itakuwaje, mambo haya itakuwaje? Mbona yamedumu zaidi ya mwezi mmoja? Mbona yamedumu zaidi ya miezi miwili? Mbona yamedumu zaidi ya miezi mitatu? Itakuwaje? Mnalia, mnaomboleza, lakini Bwana ananiambia amebeba majibu yenu leo, amebeba majibu yenu leo, amebeba majibu yenu leo, amebeba majibu yenu leo. Come on, Jesus. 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 Kuna vitu vinaachia maisha yako, maisha yako ya utasa, maisha yako yasiyokuwa na matunda, yasiyozaa. Kuna vitu vinakuachia leo, nao sasa hivi vinakuachia. Baba, Baba, neno mikono juu. Baba, Baba, Jesus, Baba, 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 Jesus, Baba, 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 Baba. Kuna upepo unaovuma unabadilisha historia. Kuna watu watatu ni agano katika vitovu vyenu. Vitovu vyenu vimekuwa ni vitovu ambavyo havileti matokeo. Kila wakati kwenye kitovu unasikia kama kuna vitu vinavyopiga, na mara nyingine unaona kama kuna watu wanakuingilia pasipo wewe kujua. Lakini mtu mmoja akalia akasema, mbona nimehangaika miaka mingi? Hiyo ni roho iliyotumwa na bibi yako alipochukua kitovu, wakati unazaliwa akaondoka na hicho kitovu, akafunga maagano. Leo navunja hayo maagano kwenye kitovu chako, navunja hayo maagano, achia maisha yao, Jesus, achia maisha yao wawekwe huru, bali ni mateso. Inua mikono yako juu, sema Yesu, wewe ni mfalme, wewe hudumu wa kuaminiwa, hakuna kama wewe. Wewe hudumu wa kuaminiwa, hakuna kama wewe. Kila agano lililoaganwa juu ya maisha yangu, hilo agano linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo. Zungumza, linavunjika leo. Kila agano lililoaganwa linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo. Tamka, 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 linavunjika leo, linavunjika leo. Piga kelele kwa mikono yako juu, makofi kwenye nyumba ya Mungu, linavunjika leo. Piga kelele, fungua kinywa chako, linavunjika leo. Kila agano linavunjika.
Utalia tena, fanikiwa. Jesus mighty name. Nenda ufanikiwe, fanikiwe, fanikiwe, nenda ufanikiwe. Hautatenda kazi tena. Pigia makofi Yesu mazuri. Kelele naziona zikianguka